Tukamtazame diwani akizungumza mbele ya hafla hiyo, lakini pia akiwasilisha pongezi kwake kwa mbunge wa jimbo la Segerea pamoja na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Huyu hapa diwani kutoka kata ya Tabata.
Tabata we! Mheshimiwa mbunge, awali ya yote, kwanza tuanze kwa kukushukuru wewe kwa ziara yako hii ambayo tuliianza leo mapema saa 4 asubuhi. Tulitembelea maeneo mbalimbali na hatimaye sasa tumekuja kuhitimisha kwenye mkutano huu wa hadhara. Ni matumaini yangu mkutano huu ni wako, yako mengi ambayo utayasema hapa, lakini kubwa umeninongoneza, umeniambia kwamba utahitaji sana wananchi wazungumze kwa zile changamoto ambazo wanaziona zinaweza kuwasilishwa kwako na Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa mwenyekiti wetu wa wilaya yuko hapa, ili tuweze ama muweze kuzichukua na kutusaidia kuzifanyia kazi. Lakini utekelezaji wa ilani kwenye kata yetu ya Tabata ndani ya halmashauri ya jiji hili, mengi yamefanyika na mengi bado hayajafanyika. Mtendaji wangu wa kata Comrade Mapesa kwa kifupi ameweza kuwasilisha hapa utekelezaji wa ilani kwa yale ambayo tumeweza kufanikiwa, lakini amegusia na changamoto, na naamini kabisa kama ziko changamoto zingine bado hazijakamilika, umezisikia na mtazisikia kutoka kwa wananchi wetu. Lakini ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, niseme machache kujazia pale kwenye utekelezaji wa ilani. Leo katika mzunguruko wetu tumepita maeneo mbalimbali, lakini shida kubwa tuliyokuwa nayo kata yetu ya Tabata ni miundombinu. Mtu mwingine anaweza kuiona Tabata iko sawa akipita barabarani, lakini maeneo mengi tuna shida ya miundombinu. Lakini nikupongeze wewe Mheshimiwa mbunge, lakini utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kwake uwepo wa mradi huu wa DMDP Phase 2. Tunaamini kabisa sisi wakazi wa Tabata kuwepo kwa mradi huu utakuwa mkombozi kwa asilimia kubwa sana katika eneo hili la barabara na miundombinu. Mheshimiwa mbunge, hawa wakazi wa Tabata ni mashahidi, lakini sio wakazi wa Tabata, Watanzania na wana Dar es Salaam ambao wamekuwa wakifuatilia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hukuacha kusema juu ya miundombinu na kuomba mradi wa DMDP kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hongera sana. Wakati ukiliomba hili Mheshimiwa mbunge, wako watu wasioelewa walikuwa wakikuona kama ukiimba kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini umekwenda kuwa mkombozi. Kile ambacho ulikuwa ukikiomba na wabunge wenzako kutoka mkoa wa Dar es Salaam ndicho hichi leo kimekuja kuzaa matunda. Kwa sababu moja ya ziara yako leo tulipita kwenye mtaa wa Kisiwani, mtaa ambao kwa muda mrefu ulikuwa na changamoto ya barabara ya takriban kilomita 2.12 inayoanzia Mwananchi kuja kutokea Savana. Hii barabara ni changamoto kubwa, na tuna imani sisi wakazi wa Tabata, barabara hii ikienda kukamilika kwake itakuwa msaada mkubwa kwa sisi Tabata, Kimanga na maeneo mengine ikiwemo Kisukuru na hata kuelekea Bonyokwa. Ndugu mwenyekiti, barabara ile wenzetu wa Kisiwani mara kadhaa walikuwa wakilalamika kwamba inakamilika inakamilika, haikamiliki haikamiliki. Lakini leo na mheshimiwa mbunge tumefika pale na tulikuwa na TARURA, wakathibitishiwa kwamba upembuzi yakinifu umefanyika na mkandarasi kapatikana, na mwezi wa 8 mkandarasi ataingia site kwa ajili ya barabara ile. Barabara ile ikienda kukamilika kama nilivyosema itakuwa ni mkombozi sana. Lakini sambamba na barabara ile liko daraja linalosumbua sana, hasa wakati wa mvua kali. Kumekuwa na changamoto hiyo, watoto wetu kukwama, lakini hata shida magari binafsi kuharibika kwenye eneo lile. Imani yangu kukamilika kwa barabara ile kila kitu kinakwenda kukaa sawa. Lakini mradi huu wa DMDP Phase 2 sisi tumebahatika kupata barabara 5 na tutaanza na barabara 2.
Iko changamoto kubwa katika mtaa wa Msimbazi Mama. Barabara ya Umoja, barabara ya mtaa Tabata Shule yenye kilomita 1.85 inayoanzia Tabata Shule kuja kutokea kwa Sesi. Barabara hii imekuwa na changamoto kubwa kwa kipindi kirefu sana na imekuwa na athari kubwa sana kwa wananchi wa Msimbazi, hasa wanapotoka kule kuja huku juu kwa ajili ya kuja kutafuta huduma zao. Tunashukuru sana tumepata barabara hii, pia itakuwa msaada mkubwa sana kwa wakazi wa Msimbazi, na si Msimbazi tu, takriban mitaa miwili ama mitatu, kwa sababu pale kuna mtaa wa Msimbazi na mtaa wa Magharibi na mtaa wa Mtambani pia watatumia barabara hii. Lakini barabara hii Mheshimiwa Mbunge inakuja kutokea kwa Sesi, inayokuja kuungana na barabara inayotokea Magengeni kuja kutokea kwa Sesi, lakini inatoka Umoja Road kuja kutokea kwa Sesi na kuungana na barabara ya Magengeni. Barabara hii pia tumepata bahati ya kuingia kwenye mradi. Ni kuwaomba tu wananchi wenzangu wa Msimbazi, wananchi wenzangu wa Tenge, barabara hizi, barabara ya Tabata Shule na barabara ya Umoja Road, hizi zote zipo katika mradi huu wa DMDP. Lakini mwenyekiti wetu wa mtaa wa Mtambani hapa alisema kwa vigeregere, inawezekana hamkumuelewa wengine, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, barabara inayoanzia Dar West kwenda kutokea Relini ipo kwenye mpango wa DMDP Phase 2. Niwahakikishie, ni uvumilivu. Mradi huu umegawanyika katika maeneo mawili, Phase 2 asilimia 30 ya kwanza na asilimia 70. Hizi zote zitaingia kwenye mradi huu. Niwatoe wasiwasi kwa hilo. Lakini barabara, tumekuwa na changamoto kubwa sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Mbunge, kwa watumiaji wa barabara inayotokea Dampo kuja kugawanyika Mandela Road, wala wanaokwenda Ubungo, wanaokuja Tabata na wanaokwenda Buguruni. Lakini mradi huu pia utakwenda kutusaidia kutengenezea barabara inayotoka pale kwenye baada ya maungio yetu sisi watu wa Tabata na Kigogo daraja, tukipita kidogo iko barabara itakayoingia kushoto na kuja kutokea Mandela. Mheshimiwa Mbunge, hii nayo uliiweka kwenye mradi na imo. Lakini leo tulikwenda serikali ya mtaa wa Mandela, tulishindwa kupandisha kwenye kieneo fulani. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Mbunge, ile barabara nayo tulikuomba na ukaingiza kwenye mradi, ambayo itaanzia pale benki na kuja kutokea pale Open Summit. Kwa hiyo ndugu zangu, mradi huu wa DMDP ambao Mheshimiwa Mbunge alikuwa akipambana mara kwa mara, kukamilika kwake ndiyo msaada wa miundombinu kwenye eneo letu.
Naam, ni Mheshimiwa diwani wa kata Tabata anaitwa Omari Maturanga, yeye ambapo basi amemshukuru Mheshimiwa mbunge kwa ziara yake ambayo ameifanya, lakini pia ameelezea baadhi ya changamoto zilizopo katika kata yake, lakini pia amepongeza mradi wa DMDP kwa namna ambavyo basi umeweza kutatua baadhi ya changamoto ambazo zilizokuwepo katika kata yake.